Ndugu damu ya Kristo, mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, karibu tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ikiwa leo ni tarehe ya 23 ya mwezi wa 8. Kazi ya Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo inapopandwa ardhini inaendelea kukua kiasi kwamba muda si mrefu inakuwa mti mkubwa ambao hueneza matawi yake kwa namna ya kushangaza na kuweka mizizi yake chini kabisa ya ardhi. Wapendwa wenzangu katika Kristo, namna hiyo pia ndivyo hata shirika letu lilivyo. Kazi ya Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo inapopandwa ardhini inaendelea kukua kiasi kwamba muda si mrefu inakuwa mti mkubwa ambao hueneza matawi yake kwa namna kushangaza na kuweka mizizi yake chini kabisa ardhini. Wapendwa wenzangu katika Kristo Yesu, namna hiyo pia ndivyo hata shirika letu lilivyo. Mpendwa, kazi ya Mungu na mbegu ya haradali ndiyo ujumbe ambao leo Gaspari Mtakatifu angependa kututafakarisha. Kama mbegu ya haradali ndivyo kazi ya Mungu ilivyopata nafasi ndani ya moyo wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Ilianza kama cheche ya imani katika utoto wake, ikakuzwa kwa sala, mateso na upendo wa kiroho. Kisha ikaota mizizi ya undani ndani ya maisha yake ya kujitoa kwa ajili ya Injili. Kwa macho ya ulimwengu alionekana kama kijana mwingine tu katika kanisa la Roma, lakini kwa jicho la mbinguni alikuwa ni mbegu ya mti mtakatifu sana ambao ungekuja kutoa kivuli kwa roho nyingi zinazotafuta ule wokovu. Kristo Yesu anatufundisha ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali ambayo mtu akiichukua akaipanda shambani mwake, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote, ikiisha kumea huwa mti mkubwa kuliko mimea yote ya shambani, na kuwa mti hata ndege wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 31 hadi aya ya 32. Gaspari Mtakatifu aliamini kabisa kuwa kazi ya Mungu haitegemei ukubwa wa mwanzo wake, bali uaminifu na majibu ya moyo uliotiwa wakfu. Kwa kusukumwa na upendo wa damu azizi ya Yesu Kristo, Gaspari Mtakatifu anaanzisha shirika dogo lililokuwa limebeba roho ya kujikatalia, ya maisha ya kitume, ya bidii katika sala na mafundisho, na ya kueneza huruma ya Mungu kwa waliopotea, yaani kueneza upendo wa damu azizi ya Yesu kwa wote wenye uhitaji. Katika mapito yake, Gaspari Mtakatifu alikubali kunywa kikombe cha mateso. Alipitia vifungo, kejeli, upinzani na upweke. Lakini kila jasho lake, kila machozi yake na kila jeraha la utume wake vilikuwa ni mbolea kwa mbegu ya haradali iliyopandwa katika moyo wake. Na hivyo basi, mpendwa, polepole matawi ya kazi hiyo ikaanza kukua na kuchanua. Wahubiri walitokea, waongofu wakazaliwa, na moyo wa watu ukafufuliwa kwa matumaini mapya katika damu ya Kristo. Mtu hulala usiku na kuamka mchana, nayo mbegu humea na kukua, asivyojua yeye jinsi. Lakini ilipoiva huleta mundu mara, kwa sababu mavuno yameshafika. Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 27 hadi aya ya 29. Mpendwa, shirika lake kama mti wa haradali limeendelea kuenea.
na kuhimili upepo wa nyakati. Mizizi yake imejikita katika unyenyekevu, uaminifu, mateso, utakatifu wa waanzilishi wake. Matawi yake ni huduma nyingi za huruma, uinjilishaji na malezi ya kiroho kwa watu wa Mungu. Kama ndege wa angani, roho nyingi zimepata makao katika kivuli cha mti wa shirika hili, shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Roho zilizokuwa zimepotea, roho zilizokata tamaa na roho zilizohitaji uponyaji, zote zinapata tulizo katika tasawufi hii ya damu inayopatikana katika shirika hili la misionari wa damu azizi ya Yesu. Lakini kwa Mtakatifu Gaspari hakukuwa na utukufu mkubwa zaidi kuliko kuiona kazi ya Mungu ikikuwa ndani ya watu waliompenda Kristo. Na hivyo daima Mtakatifu Gaspari alisema kwa moyo wa imani kuwa kama kazi hii si kwa utukufu wa Mungu, na ipotee sasa hivi, lakini kama ni ya kwake Mungu, hata kwa mauti haiwezi kuizuia. Huu ni moyo wa mtu aliyekuwa tayari kupoteza kila kitu ili mradi tu Mungu apate kutukuzwa. Basi haipendezi kwangu mimi kujisifu isipokuwa kwa msalaba wa Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye dunia imenikatia mimi na mimi nimeikatia dunia. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14. Tunapata maneno ambayo daima Mtakatifu Gaspari hakuona haya kuyatamka, kwani alikuwa akimtia nguvu katika utume wake. Kwa hiyo sisi tunaoishi ndani ya matawi ya shirika hili tunaitwa kuwa sehemu hai ya mti huu. Tuendelee kunyunyizia mbegu mpya kwa sala, bidii na utakatifu. Tusione kazi yetu kuwa ndogo, kwa maana kazi ya Mungu haikui kwa kelele, bali kwa uvumilivu na neema nyingi. Mpendwa, Mtakatifu Gaspari anapotupa ujumbe huu, anapohusianisha mbegu ya haradali na ukuaji wa shirika, anatualika nasi pia kile kidogo tulicho nacho kwa ajili ya Mungu tukitumie vyema, tukiheshimu na daima tusikione kuwa ni kidogo na wala hakifai. Kwa udogo wake tukitumie kwa ajili ya watu, ili basi mbegu ile njema ambayo Mungu ameipanda ndani mwetu ipate kuota na mwishowe ipate kuwa mti mkubwa ambao kwao watu wengi watapata kivuli na tumaini la kweli. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Gaspari, daima tuwe mbegu bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii mimi Frateli Isaac Bileha wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu.